Kama amekuja kwa shari, tutampokea pia kwa shari. Karibu sana binti mrembo. Binti mrembo wa bibi yako. Sikilizeni nyie wapumbavu, magaidi wakubwa, makatili, msiokuwa na akili timamu nyie. Kwa nini mmemlubutula kizazi mpenzi wangu? Mnataka mimi hogo nkalipate wapi? Mnataka mimi mbungo nkale wapi? Sasa sikilizeni, sitaondoka hapa hadi nihakikishe nimechukua kizazi cha wewe bwana wa mbele, wewe mwenye umbo kama mjusi mwenye utapia mlo, na wewe huko kijicho wewe. Nitaondoka na vizazi vyenu hapa vikapandikizwe ili chululu ya mpenzi wangu irudi. Mnatoa macho leo hapa, nitawaonyesha kwa nini serikali iliniamini ikanipa hili gwanda na nyota moja begani. Lazima niwaonyeshe cha mtema kuni. Saidi Jicho Nundu, sasa sidhani kama ile kazi ni kazi ya kufanya mimi masta wako, eh? Mimi siwezi kupigana na mtoto wa kike mchumba mrembo namna ile, nitamwonea tu. Saidi Jicho Nundu, ile kazi ni ya kwako, nenda kamshughulikie, na ukiweza kumshughulikia kisawasawa, basi nitakuachia mbunye ile uile mchana kweupe.
Mimi mwenyewe naona yule sio hadhi yangu. Mimi siwezi kupigana na mtoto wa kike master. Halafu uwezo wangu ni mkubwa saizi ujue. Usinidharau kiasi hicho. Yaani mimi kweli nipigane na mtoto wa kike master? Ndio tulikofikia huko kweli? Mimi siwezi kupigana naye. Yule tumuombe tu aondoke kwa sababu tutamuumiza. Aondoke akafanye mambo yake huko mengine na sio kufuatilia hili kosi. Hili kosi ni baya. La sivyo ataungana na mwenzake hospitali na yeye tutamkwangua kile kizazi. Sijui tutamkwanguaje kile tunakwanguaje Apollo.
Jinsia hii kukwangua ni ngumu, ngumu zaidi. Hapa tumpe ofa tu ya kuondoka kwa usalama wake ili kuepusha matatizo. Binti, we askari, sema. Haya, sisi kama kikosi cha magaidi makatili kupitiliza, wanyabumbu tuliokubuhi, tunakuomba kwa idhini yako mwenyewe, toka kwenye hilo lango, rudi ulikotoka, nenda kafanye shughuli zako nyingine, usijitafutie matatizo. Labda sio mimi afande Jeni. Yaani mpenzi wangu mmemkata kidole pete, halafu mnaniambia eti kirahisi tu nenda, sijui tutakufanya kitu kibaya. Kwani mimi nawaogopa? Mnajua mimi kuja hadi hapa kutokea hapa kwenye jengo lenu nimetumia ujasiri gani? Najiamini, nimekuja kulipiza kisasi na lazima nitoke na chululu zenu zikiwa bado na mishipa mizima, akapandikizwe mpenzi wangu chululu yake irudi. Lazima niondoke na vichululu vyenu. Leo hapa hatoki mtu, haiwezekani. Nyie mmekata chululu ya mpenzi wangu afu mnasema eti ondoka tutakuumiza. Hatoki mtu hapa bure bure.
Bosi, muombe tena kwa mara ya mwisho, mwambie ondoka chonde chonde. Hatuna shida ya kumuumiza mtoto wa mtu sasa hivi kwa sababu tuna plani kubwa za biashara. Tunahitaji watu wa biashara na sio kugongonda gongonda wanawake. Tukipiga wanawake maana yake ni kwamba huyu hawezi kutupandisha hadhi ya kundi letu. Atatutweza huyu, tutaonekana jamaa wanapiga hadi watoto wa kike. Ni dharau hizi. Muombe tena kwa mara nyingine aondoke kwa amani.
Afande, this is the last chance for you. Hatutakuombaomba tena. Just open the door and get out of here. Haraka iwezekanavyo. Toka, ondoka, nenda kafanye shughuli zako nyingine. Achana na sisi. Sisi ni manyampira, hatupigi watoto wa kike. Tunataka wanaume wenzetu ambao wana uwezo mkubwa wa kupambana na viumbe kama sisi. Sio wewe mtoto wa kike. Nenda kapike uolo, kapike ubwabwa, mpelekee mumeo alokatwa chululu, mume jike, mume asiyekuwa na jinsia. Toka! Alafu nyie mnahisi kama mimi natania eh? Nimekuja kimlenda mlenda hapa. Sijaja kimlenda mlenda, nimekuja kwa kukusudia. Mimi hapa sitaondoka. Mnajiimbisha bure, mimi siwaogopi wala nini, nyie watoto wadogo tu kwangu. Siogopi mtu yoyote hapa. Lazima nipambane, nihakikishe nalipiza kisasi, kwa sababu mmefanya ukatili mkubwa sana. Siwezi kuwachekea chekea mimi. Sicheki na mukuda. Wewe mjusi, wewe mjusi labinuka, sikuogopi. Na wewe jamaa, wewe kijicho sijui, sikuogopi. Nyie mademu tu kwangu wachumba nyie. Saidi Jicho Nundwe, nenda kamshikisha adabu. Nenda kampe chai ya asubuhi asubuhi. Nenda kamfunze kwamba sisi ni manyabumbu ambao hatucheki na mukuda.
Mpenzi wangu, for sure this is not normal. Sio kawaida kabisa kwa sababu hao jamaa hiki ndio kilinge chao.
Na always ukija hapa utawakuta wanavuta sigara hapo, bange nini. Lakini inavyoonekana hiki kilinge kina siku mbili sasa hajaja mtu hapa. Sasa wale jamaa wamekwama wapi? Ina maana tuseme wamekwama kituoni, kituo cha polisi, wameshindwa hata kuingia au wako wapi? Ni bora hata wangepokea simu basi ili tujue kwamba jamani imekuwaje.
Yaani mimi nahisi watakuwa tayari washakamatwa wale. Washakamatwa hivyo kwa sababu ingekuwa ni watu ambao wamefanikisha wangerudi, ama hawajafanikisha pia wangetuambia kwamba kazi imekuwa ngumu, hatujafanikisha. Lakini hawa wapo kimya, hawapokei simu. Ina maana watakuwa wamefungiwa sehemu hawa, hawana hata access ya kutumia simu maskini. Sasa hawa watatutaja hawa. Wakiulizwa nani kawatuma kuja kufanya unyabumbu hapa kituo cha polisi, watatutaja sisi. Sasa hilo ndio baya zaidi. Yaani hapo ndo tumejitengenezea kesi ambayo ya moja kwa moja. Hata kama tutakuwa Shemtoe hata kuwa na ushahidi wa zile mali nilizokuwa nazo, atatumia hiki kama weakness.
Hapo sasa mpenzi wangu. And I think that is will be a big problem. Hilo ndo litakuwa tatizo kubwa, kwa sababu kama watataja kwamba si ndo tumewatuma, maana yake hiyo ni kesi nyingine kwamba tunapanga mipango ya kumuua mtu, kumtumia mtu majambazi ili wammalize. Sasa hii ni mbaya sana mpenzi wangu. Hawa jamaa basi wangejulikana kwamba wamekamatwa au hawajakamatwa. Au mimi niende kituoni nikaangalie.
We, Sam, unajua mimi bado nakupenda Sam, ujue. Usipeleke hicho kinengo kule kituo cha polisi. Yaani hapo ni sawasawa unajikamatisha mwenyewe. Achana nao. Kama itatokea kwamba tayari tunasikia kuna kesi, majambazi wamekamatwa, walikuwa wametumwa na mtu fulani ili kwenda kumuua jamaa fulani, basi hapo tutatoroka, tutakimbia tu tuhame huu mji. Lakini kama itakuwa ni tofauti, tusikilizie kwanza, tutasikia tu rumors.
Oya jitu.
Yere.
Vipi unatekenyeka?
Mlango uko wazi mwanangu.
We acha utani we ujue.
Amesahau kufunga mlango afande.
Mlango uko wazi?
Shua tena uko wazi.
Ah, kubabake tuondoke. Tuondoke mzee wangu, hamna kulaza damu hapa.
Dr. Sengo, simama hapo hapo mlangoni.
Vipi, kuna shida kwani?
Simama hapo hapo mlangoni usiondoke Dr. Sengo. Huyu mwenzako anataka akurupuke hapa eti atoke, aende akapambane na wale watu walomkata kizazi. Mimi najaribu kumwambia usiende, wao ni watu hatari sana. Kama wamediriki kukukata kweli chululu mwanaume mwenzie, hawachelewi hata kukutoa shingo. Usiende, hataki. Sasa simama hapo mlangoni, akija hapo hakikisha hatoki hapo.
We kijana wewe, acha usumbufu sawa? Unajua sisi tumelia, umetuliza sana. Mimi wa kiume lakini nimelia sana. Nimeililia chululu, tunakuonea huruma. Sawa? Kaa hapo jiangalie kwanza, bado una kidonda huko. Usije ukajitoneka vibaya mno, ukashindwa hata kutembea kabisa. Tulia, usiende tena kule. Wale wenzako kama walikata hiyo chululu hawachelewi kukumalizana hivyo vinyanyamshenzi. Watatoa hadi na makende hayo.
Saidi, Saidi, jicho nundu, show that you are the man and you are the powerful man in this world. Usionyeshe wanawake hata kidogo. Jitahidi usionyeshe Fatuma, huyo mtoto wa kike. Sitaki mimi kupigana naye. Hiyo ni kazi yako peke yako Saidi. Maliza huyo mtu. Malizana naye haraka haraka. Sikakataa kukimbia bwana. Kajikuta yeye anaweza kupambana na wanaume shupavu. Muonyeshe cha mtema kuni. Na kama ikiwezekana, ukishamalizana naye, mimi nitakuachia geto Saidi. Saidi, mimi nakuachia geto. Ule mbungo hiyo. Ah, Saidi. Saidi. Saidi unapigwa na mtoto wa kike? Saidi. Saidi wewe ni Fatuma kiasi gani? Saidi wewe ni Fatuma. Saidi jicho nundu wewe ni Fatuma. Nyanyuka. Nyanyuka haraka Saidi. Nyanyuka. Saidi, unajua nini Saidi? Huyo demu ikitokea amekupiga ukalabwantika. Akikupiga huyo demu, mimi sitapambana naye kwa kweli. Nitamwambia tu akishakupiga akate hiyo chululu, aondoke nayo aende akapandikize kwa Shemtoi. Wewe ni mzembe Saidi. Saidi huo ni uzembe uliopitiliza. Mtoto wa kike anakushinda stance, wewe anakupigaje? Saidi acha ufala bwana. Mimi. Saidi fala. Jamani Saidi fala. Saidi fala huyu. Saidi koma. Kaza Saidi. Safi, safi. Safi. Safi Saidi.
Nimeipenda hiyo Saidi. Ah, hiyo sidhani kama katanyanyuka. Hiyo mwana ukome hiyo. Saidi safi. Safi Saidi.